Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. It's another video ya Kamacha na Sumbua. Watu walipiga Kamacha vita hapa, watu walitukana Kamacha hapa, watu walisema vitu mbaya kwa Kamacha hapa, na bado wanasema paka leo, bado waamini Kamacha paka leo, paka leo. Kamacha wameambiwa ukweli, ile nyumba walikuwa wanaishi na Albanas ni yake. Nani ako na akili kama mwanamke hii dunia? Hakuna, hata mwanaume atoshi. Alikuwa anaishi kwa nyumba yake, amenunua na pesa yake. Anawaambia Albanas alipe rent, anaenda kutengeneza mpaka receipt ambao Albanas alikuwa analipa pesa 30,000 inarudi kwake Kamacha, na nyumba ni yake, na Albanas hajui. Nani ako na kichwa? Nani ako na akili kama mama? Nani ako na akili kama mwanamke? Hiyo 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 Kamacha mwenyewe amenunua gari akapea Shem, anafanya no taxi. Albanas mwenyewe anaishi kwa hiyo nyumba, hajui Kamacha iko na gari, amemkodeshea Shem. Nani ako na akili kama Kamacha? Nani ako na akili kama mama? Nani ako na akili kama wamama? Another thing, Kamacha yu mwenyewe ameleta msichana mkubwa ambao ni mtoto wake, akabandika akasema ni sister yake, akaleta wengine wanafundishwa au wako kwa shule na anafundishwa na Albanas. Nani ako na akili kama Kamacha? Nani ako na akili kama wanawake? Ameleta hiyo, si anaita ni sister yake, kumbe ni mtoto wake. Nani ako na akili kama Kamacha? The same same thing, huyo Kamacha moja amekaa na Albanas mpaka Albanas amempeleka kwao kwa wazazi fake. Albanas amespend almost 6 million juu yake ya kufanya gharama zake ya ndoa na kila kitu. Nani ako na akili kama Kamacha? Nani ako na akili kama wanawake? Nani ako na akili kama wanaume? Hakuna. Kamacha umoja tu, Kamacha umoja tu. Alijua Albanas ako na bibi, alijua Albanas ako na watoto, na Kamacha mwenyewe hakushughulika na hizo zote. Kamacha alicheza na akili zake kutafuta pesa au kuchimba pesa kutoka Albanas, mpaka Kamacha kaitwa mchawi, mpaka Kamacha ameitwa jina nyingi. Kwa sababu gani? Kutumia akili yake kama mwanamke. Nani ako na akili kama Kamacha? Nani ako na akili kama wanawake? Alafu kitu mimi nimestuka sana, nilisikia kwa Kamacha. Watu unajua wameongea juu yake vibaya sana, watu wamesema vibaya sana. Huyu mwanamke anaita Kamacha is very smart, is very intelligent, is up at man. Ukipata mwanamke kama huyu ambao anaweza change, ambao anaweza kutransfer wewe ukuwe kama mwanaume. Kamacha wacha aitwe Kamacha. Wale ambao wanamchukia wacha mchukie, wale ambao wanampenda wacha mpende, na usibembeleze mtu Kamacha. Fanya vitu zako wewe, Mungu yako na wewe unajuana. Wangapi wanafanya vitu zao chini ya maji? Wangapi mpaka sahii wana watch na wanafanya vitu chini ya maji? We mwenyewe unawambia mtu na mna behave ukijua. Kamacha, wache watu waite Kamacha. Alafu kitu nilikuwa nataka kuongezea, Kamacha, kwa nini unapenda kujipendekeza kwa Sumbua? Hiyo ndio kitu inakupea wasiwasi. Mbona unajipendekeza kwa Sumbua? Mbona unajielezea sana kwa Sumbua? Kuna nini umeona kwa Sumbua ambao unataka lazima ujipretend au lazima ufanye hizi vitu zote? Kwani Sumbua ni mwanamume au ni mwanamke unataka kumkatia? Au siku hizi imekuwa siku hizi imekuwa lesbi. Mbona unajipendeza kwa Sumbua? Ni nini Sumbua amekuvutia mpaka unamfuata kila mahali? Ya, na Sumbua we pia be careful. Be careful na Kamacha. Hata kama anakuja kwako anaomba msamaha, anapiga magoti analia. Kuna malio zingine ya matanga, kuna malio zingine ya furaha, kuna malio zingine ya deal, kuna malio zingine ya ukora. Kama Kamacha anasema ameokoka, amesema akukweli. Kamacha aenda aombe msamaha Mama G. Kamacha arudishe pesa kwa family au baba ya Albanas. Hata kama hakuiba, arudishe hizo pesa. Kama Kamacha kweli anasema amechange, arudishe pesa ya kina Albanas, Aende aombe msamaha Mama G. Kama kweli Kamacha anasema amechange, si ana pretend. Ndio mimi ni muamini, ndio wengine pia muamini, ndio hata we mwenyewe Sumbua ukuwe na roho kuamini ukiona amefanya hivyo. Lakini kukuja kujieleza mpaka mate naisha kwa mdomo, akuja alie mpaka machozi nalia kwa macho, hiyo haiwezi saidia. Kuna kitu na target kwako. So.